Miaka 3 ya Dr. Samia ni miaka ya baraka kwa Mbulu, miaka ya mafanikio makubwa sana. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametushushia miradi mingi sana katika sekta ya elimu, sekta ya afya, miundombinu ya barabara na maeneo mengine yote ambayo yanagusa maisha ya mwanadamu. Kwa mfano, tuna TASAF kwa ajili ya kaya ambazo zina changamoto ya kiuchumi. Mheshimiwa Rais alifanya maboresho makubwa sana, maboresho makubwa kwa maana ya kwamba kabla ya uongozi wake Dr. Samia Suluhu Hassan, TASAF ilikuwa inatolewa kwa ajili ya kaya maskini, kwa ajili ya walengwa pekee. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya maboresho makubwa kwenye TASAF. Licha ya kwamba TASAF ilikuwa inahudumia maeneo machache hata katika kata zetu na katika halmashauri zetu, Rais ameongeza fedha ili kuhudumia Watanzania katika maeneo yote. Kwa mfano Mbulu tuna kata 17. Katika kata 17, kata zote zimepata huduma ya TASAF kwa wale walengwa. Lakini licha ya tuna mitaa 58. Mitaa yote imepata huduma ya TASAF. Na tuna vijiji 34. Vijiji vyote 34 vimepata fedha za TASAF. Sasa utaona ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais amefanya maboresho makubwa sana kufanya coverage kubwa ya wale walengwa kupata fedha ili kuweza kujikimu na kujisukuma katika maisha yao na hata katika agenda ya maendeleo ya taifa. Lakini TASAF pia sasa imeboreshwa kwa maana ya kwamba sasa TASAF nayo si tu kwa mlengwa bali inaibua miradi. Kwa hiyo kuna miradi ya TASAF, kwa mfano ufunguzi wa barabara, uimarishaji wa vyanzo vya maji. Lakini katika kuanzishwa kwa miradi hiyo, TASAF imekuwa ni chachu ya kutoa ajira sasa. Kwa Watanzania wanaendelea kufurahia uongozi wa Dr. Samia kwenye eneo hilo. Na kwa upekee sana tumeona miradi mingi katika halmashauri ya mji wa Mbulu na tumepokea mabilioni mengi. Kwa mfano sekta ya elimu kama nilivyosema, sekta ya afya, miundombinu ya barabara, maji, lakini pia na fedha zile ambazo zinakuja kwa ajili ya eneo la utawala. Mji wa Mbulu umenufaika na fedha nyingi sana. Ninakiri kwamba Dr. Samia amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha mji wa Mbulu unaonekana katika ramani ya Tanzania kwa wananchi kupata mahitaji yao kikamilifu. Kwa sasa Watanzania wengi kama si wote, wengi wamejenga imani kubwa kwa serikali ya awamu ya sita, serikali iliyojielekeza kuwahudumia Watanzania. Ni serikali ambayo imesogea sana karibu na wananchi. Lakini pia utaona Mheshimiwa Rais alisitisha utoaji wa mikopo ya asilimia 10 442, kwa maana ya kwamba asilimia 4 kwa kina mama, asilimia 4 kwa vijana na asilimia 2 kwa walemavu. Hapo nyuma kidogo Mheshimiwa Rais alisitisha utoaji wa mikopo kwa sababu mikopo ile imeonekana kwa sehemu kwamba mikopo ile ilikuwa haifanyi vizuri katika utoaji wake, katika usimamizi wake. Lakini kwa sasa Rais ameruhusu utoaji wa mikopo tena, na katika halmashauri za majaribio, halmashauri za kwanza, halmashauri ya mji wa Mbulu ni mojawapo. Katika mkoa wa Manyara, halmashauri pekee ambayo imepata sifa ya kuwa miongoni mwa halmashauri za majaribio ni halmashauri ya mji wa Mbulu. Ni heshima ya pekee kwa wananchi wa Mbulu kwamba rais amewapa upekee wa namna yake. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Samia. Miaka 3 ya Dr. Samia ni miaka 3 ya mafanikio makubwa sana.